Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba Mheshimiwa Waziri amesema umeme umeongezeka kwa takriban 14% na hali ya umeme sasa imetulia. Tunaipongeza sana serikali kwa juhudi kubwa ambayo imefanya, na nipongeze pia serikali kwa kweli kwa kujibu kiu ya wananchi. Wananchi walikuwa wanalalamika sana na maeneo mengi sasa hivi malalamiko yamepungua. Kwa hiyo nina uhakika kwamba hali hii itaendelea kuwa hivyo hata baada ya hizi mvua nyingi ambazo zinaendelea sasa hivi kuisha. Kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri amesema wamekamilisha, wako karibu wanakamilisha usambazaji wa umeme kwenye vijiji vyote Tanzania. Napongeza sana juhudi hizo Mheshimiwa Spika. Na kipekee mimi nianze kwenye jimbo langu kwamba ninaishukuru sana serikali. Sasa vijiji vyangu, jimbo langu la Geita mjini na vijiji 15 lakini na mitaa 65. Karibu katika kila kijiji, vijiji vyote umeme umefika, lakini mitaa yote kazi inaendelea. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana. Naipongeza sana serikali kwa hatua iliyokuja ya kupeleka umeme kwenye vitongoji. Lakini sasa hapa nina maoni Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, kule kwenye vijiji ambako tumepeleka umeme, tumepeleka takribani watu wasiozidi 10, 15. Kwa hiyo unakuta katika kijiji kile kile ambapo umeme upo, wanaotaka umeme ni watu karibu 50. Umeme umefikia watu 10, watu 15. Taasisi nyingi za eneo lile unakuta umeme haujafika. Lakini tayari hesabu ya serikali ni kwamba umeme umefika kwenye kile kijiji. Kilio cha wananchi wa eneo lile ni kwamba umeme umefikia watu wachache. Sasa ombi langu ni kwamba mpango wa densification ambao ulizungumzwa na waziri, mpango huu ungewekewa mkakati maalum ili wanaohitaji wote umeme kwenye vijiji ambao tumeshafikisha umeme wa REA waweze kupatiwa umeme. Sasa hivi namna ilivyo, umeme huu unatuchonganisha sana, kwa sababu unakwenda umeme inabidi diwani na mwenyekiti wa kijiji wawe wa mwisho, maana hao ni rahisi kumwambia mkandarasi wapelekee kuliko wananchi kukosa afa akapata diwani. Kwa maeneo mengi umeme umeenda, walioomba ni wengi kuliko uwezo wa mkandarasi. Sasa tuiombe serikali wakati tunafikiria kwenda kwenye vitongoji, na hapa Mheshimiwa Waziri nitaka tuweke kumbukumbu vizuri, vitongoji vingi viko wananchi wako scattered, na nimeona kwa experience ya kwenye vijiji nguzo zinazoenda ni chache, kwa matokeo yake umeme unakuwa concentrated kwenye center peke yake. Sasa sina uhakika na study iliyofanyika, kwa sababu kwenye vitongoji vingi utakuta wanaotaka umeme wako zaidi ya mita 200 400 kutoka kwenye mji mwingine. Sasa hawa wote wanahitaji kupata haki hii ambayo Mheshimiwa Waziri umeisema. Lakini jambo jingine ambalo limezungumzwa vizuri kabisa na kamati, tulipofanya ziara tumegundua kwamba sehemu nyingi ambapo umeme wa REA umefika na baada ya REA kuondoka na wanapoanza kuomba TANESCO wanakutana na bei kubwa, kwa sababu mkandarasi wa REA amekwisha ondoka, ambayo sio tena 27,000. Na kwa sababu ni bei ghali, wana vijiji wengi hawawezi kulipia 300,000. Sasa mimi nilikuwa ninaomba Mheshimiwa Spika, uje mpango ambao utaendeleza, sio tu ionekane hawa watu 10 ndio waliopata bahati hiyo, hata baada ya REA wale wakandarasi kuondoka, basi uje mpango mahususi ambao utawawezesha wananchi katika maeneo yale kuendelea kupata umeme wa shilingi 27,000.